Fitness. Vipi?
Ah, safi.
Inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Eh bana, huyu ni champion Yonah Segu ambaye yuko hapa katika gym ya uwanja wa Kivita kwa kocha Master Kwame. Tunapiga naye stori mbili tatu tuweze kuelewa harakati zinaendaje katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Inakuwaje ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hebu tuambie harakati zinaendaje?
Ah, harakati zinaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tunafanya mazoezi. Ah, hicho tu.
Vizuri sana. Eh bana, tangu umecheza mechi na Mustafa Doto mpaka sasa bado hatujakuona tena ukitokea kucheza mechi nyingine, una mpango gani?
Ya, mimi mpango wangu ni kucheza mechi kila baada ya muda, na nilifanya vizuri. Nilicheza mechi ya Mustafa Doto ya mwisho nilishinda, lakini mapromota ndio wamekuwa adimu kunifata na wengi hawakunifata, na mpaka leo sina promota na ndio maana nipo kimya, lakini nafanya mazoezi na sijaacha mazoezi tangu kipindi kile. Mechi yangu mimi na yule jamaa kweli alinipiga, lakini alinipiga mimi nilikuwa nimetoka kuumwa, nimetoka kuumwa kifua. Baada ya kumaliza dawa kumeza dozi ile miezi 6 ya kifua, nagewa mechi bwana, unatakiwa ucheze mechi sababu bingwa wangu ulikuwa upo wazi, kwa hiyo muda wote utanyang'anywa. Kwa hiyo mimi nimeenda kucheza mechi baada ya kutoka kwenye ugonjwa mkubwa kama huo, nimeenda kucheza mechi na yule, na matokeo ndo kama vile nilijitahidi mpaka raundi ya 9, lakini nimejaribu kuwaomba mapromota, wadau wengi mbalimbali, naona kwa upande wangu kama wamenitelekeza, kama wamenisusa baada ya kupigwa, wakati kwamba ni mkanda ambao nimeutafuta kutoka mbali na nimeuleta nchini hapa. Yani walitakiwa nigee hata nafasi ya kujiuliza, na niliomba nafasi na sijaacha mazoezi tangu siku hiyo, lakini naona wanamletea huyu, wanamletea huyu na bado wanapigwa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu kwamba mwenye mkanda yupo na mimi mwenyewe bado nipo na bado na treni na bado wao wanawagaga mikanda, mimi mwenyewe nawataka na niko fiti kweli, nawataka muda wote. Kwa nipo fiti, namtaka bondia yote kuanzia sasa hivi, kwa hiyo wajipange tu. Ya niko fresh. Ya nisha recover muda mrefu sana na nishacheza mechi kama mbili. Nimecheza mechi ya Mustafa Doto, nimeenda kucheza mechi Poland ambayo nimecheza raundi 6. Yaani ni maximum nimempiga mpinzani raundi ya kwanza mpaka ya 6, lakini unajua mcheza kwao utuzwa. Kwa hiyo jamaa alionekana kashinda kwa pointi. Kwa hiyo mimi sijakata tamaa, nimerudi Bongo nafanya mazoezi. Lakini mechi za Bongo, mapromota ya Bongo kila siku tunaenda, sisi tunaenda kushangilia wenzetu na tupo na tulivyokuwepo tupo South Africa, mapromota karibu wote Tanzania wananitumia message, "Oh, Segu njoo ucheze Bongo, Segu njoo ucheze Bongo." Nimerudi nipo hapa wananipita mwamba juu. Kwa hiyo naambia sisi tupo tunafanya mazoezi, wao wachezeshe mabondia zao, wakichoka si tupo. Kwa hiyo watatukuta uwanja wa Kivita muda wote, watufate, tupo tunajiandaa kwa kazi na tunataka kazi muda wote. Mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kwamba boxing imebadilika, sio boxing tuanza nao sisi, tunajua wengi walikuwa ubabaishaji, ila sasa hivi mambo yamekuwa vizuri. Mambo yanaendeshwa live, watu wanaona, watu wanajitokeza, wadau wanajitokeza. Kwa ambao wanaochezeshwa, kwa hiyo wananufaika na mchezo huo. Kwa sisi ambao hatuchezeshi tunaona wenzetu wananufaika, kwa hiyo tunasema tunaona maendeleo yapo. Ila sisi tutapocheza nitakuja kuthibitisha mbele za watu bwana kuna mafanikio, kwa sababu nitakuwa mmoja wapo, labda nimecheza nimeona mafanikio. Ila kwa wenzangu naona mchezo upo vizuri, watu watarajie makubwa. Cheze mechi zile mechi kweli, watu walikuwa kwenye renki sawa, tucheze tusiogopane. Sababu unaona mimi mwenyewe watu walishaniogopa ogopa sana mpaka nimeenda huko South Africa wapi, kutokana na mabondia wapo na wana rekodi na renki sawa kama mimi, lakini wote ni waoga, ukiwafuata wanataka hela nyingi. Bondia yupo Bongo anataka dola 20,000, yani kucheza na Segu kwa anataka dola 20,000. Kwa hiyo si tucheze wenyewe kwa wenyewe ambao watu wakali, ili tuweze kucheza na watu wa nje wakali, tuweze kuchukua mikanda. Lakini kila siku mtapotaka wewe mchukue mtu ukampige upate rekodi, si ya kwenda wapi huko unapoenda tuweze kufanya vizuri. Ndio kama hivyo raishia ni kupigwa knockout tu, umeenda wapata 200 300, umerudi, maisha yaendelea. Hiyo hatuwezi kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tufanye kweli kama sisi tulifanya kweli. Nimeenda South Africa, nimeishi South Africa, nimecheza main card ndani ya South Africa na uleta mkanda hapa, kwamba sikuleta miausho miausho, nimecheza kweli. Kwa hiyo iwe hivyo.
Vizuri sana. Eh bana, huyu ni champion Yonah Segu. Tumemtembelea mazoezini hapa uwanja wa Kivita kwa kocha Master Kwame akiendelea na mazoezi yake katika kujipanga kuelekea na fight zinazotarajia kufika Kadri atakavyokuwa akifanya mazoezi. E bana, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kivita kwa kocha Master Kwame, nikiwa na champion Yonah Segu Black Mamba. Life Fitness. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, vipi hali?
Safi, habari ya Ramadhani?
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo katika mfungo wa Ramadhani.
Nafunga lakini?
Eh, nafunga.
Vizuri sana. Eh bana, vipi mazoezi yanaendeleaje hapa na maboksa na harakati kiujumla katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mazoezi yanaendelea vizuri, tupo tunapambana. Unajua unavyoambiwa uwanja wa Kivita ni sehemu ambayo muda wote watu wako, yani muda wote wako sawa kwa mapambano. Kwa hiyo hatuna muda wa kulala tena tuseme tusubiri mwezi, kwa sababu naamini wazi hii ni ibada. Ibada ukifanya kama ugonjwa ndio ujifiche ndani ulale, kama ibada inabidi uichangamkie na uwe na furaha, kwa sababu unachokifanya ni swala linalompendeza Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo haitaki tena kutia unyonge kama unaumwa, na ndio maana umekuja uwanja wa Kivita, umeona mabondia wanafanya mazoezi, wanajiandaa na mapambano yote akitokea muda wote, tuko sawa, tunaweza kupambana muda wote.
Vipi kuhusiana na champion Yonah Segu, maendeleo yake kwa sasa, anaweza kumudu kuendana na viwango vya mabondia waliopo kwa sasa na ubora ulivyo kwa sasa?
Jonas Segu kwa sasa hivi sina tatizo tena naye, ni mtu ambaye yuko kashari cover, kwa sababu kacheza fight mbili baada ya ile fight na kafanya vizuri katika hizo fight zote. Kwa sasa hivi Watanzania tu tubadilike. Unajua tukikalili tunamchukua bondia tukampiga ulingoni ndio tucheze naye, hilo swala sio sahihi. Ili tupate watu wa kweli ni lazima tuwapate akina Segu, kwa sababu ni watu wa kweli wanaopigana bila kuchagua huyu nani na anapigana na nani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama uwanja wa Kivita huwezi kuja kusikia uwanja wa Kivita bondia anamchagua bondia kucheza naye. Sisi wote tunaopewa tuko sawa. Kwa hiyo kwa Segu kwa sasa hivi bondia yoyote awe wa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, si tunafanya naye kazi na hatutaki raundi 6 sio raundi ngapi. Kwa sasa hivi bora alokuwa nao Segu sasa hivi ana uwezo kucheza kuanzia 10, 12 na bila wasiwasi wote, na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana. Nashukuru sana.
Haya.
Ramadhani.
Asante sana.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kivita Mburahati Mianzini kwa kocha Master Kwame Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.